Ni Planet Bongo.
Siku ya 8 katika siku 10 za maangamizi. Leo upande timu ya mjini, upande wa wasikilizaji wa Planet Bongo.
Planet Bongo.
Jamani, tukiwa kwenye zile siku zetu 10 za maangamizi, nasikia raha
Unafurahika.
kwamba imefika ya 8.
Na leo ni maalum kabisa kwa ajili ya wasikilizaji pamoja na washikaji timu ya town ambao wanajua sehemu nyingi za mitoko na kulabata.
Piu, piu, piu.
Bill Sepenga na
Yeah.
See the house.
Pretty Kind watatupa machimbo mapya tuelewe nini
Super mdananda.
Cheki anavyoanguka anguka.
kinaendelea. Lakini nakuuliza hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook, kitu gani ukikutana nacho sehemu ya starehe huwa kinakufurahisha ama kinakukera? Tuambie. Philbert Jonathan wa Nshamba, Muleba, Kagera, Tanzania anasema huduma nzuri hunifurahisha, ila linalonikera ni wale paka wanaokuwa maeneo hayo, ni shida sana. Haya, Piusi Dankala mzee wa Tupa kutoka Gangster kina kirefu Dodoma, starehe ni mtego wa shetani. Haya. Lame Kingozi wa Dar es Salaam yuko Sinza kwa wajanja anasema watu wengine kupenda kupigana, nachopenda ni kwenda na mtoto mzuri kula na yeye bata du. Haya, Nathanael Jackson kutoka Facebook pia yuko Mvumbi Makulu Dodoma anasema kwa upande wangu huwaga nafurahi sana nikiwa kwenye sehemu za starehe, mziki unapopigwa uwe wa kueleweka. Pia huwaga nakereka sana na watu wanaojifanyaga wanatambatamba na vijihela vyao wakijisifu, huwa wananikera sana. Twende sawa mpaka tamati. Yeye ndio kitu ambacho hakipendi. Manzengwe anasema spendi masela wanaomba bia, sigara, alafu na ambao wakikuona na dem wanajipitisha ili kukuharibia hivyo.
Benga wewe. Benga tu.
Bill Sepenga, karibu sana, sogea kwenye mic.
Asante sana mzee wangu.
Ichukue tu mwanangu, naenda hiyo hiyo.
Bidi mtupe leo.
Hivyo bwana.
Eh bana, sawa. Nataka nifahamu maana tumezungumzia udananda ukasema ushatoka huko. Timu ya mjini na wadananda mna tofauti gani? Yaani timu ya mjini na wadananda.
Ujue Wadananda mwanzo sisi tulianzisha vizuri hiyo brand, umeona bwana.
Oh yeah, oh yeah.
Wakaja watoto kidogo kama kuiharibu haribu nini na vitu vingi. Wanajua kirahisi sisi classic bwana, umeona bwana. Mimi mwenyewe unajua nakuja kuomba hela nimependeza kuliko hata wewe.
Oh yeah.
Umeona bwana. Nimevaa vitu vya thamani kuliko tajiri.
Mpandishe mic, pandishe mic.
Tajiri wewe alikuta nimevaa marubi nini na silver za hela nyingi, na michomoko kila siku mipya.
Asante.
Tukaona bora tuachie wengine hiyo. Sasa hivi si wakali hizi kazi bwana, umeona bwana.
Sasa nyinyi mnatumia triki gani? Yani ule udananda huwa mnatumia triki gani kuchukua hela yangu mimi? Yani unanichota chotaje kwa mfano?
Chukua hela.
Hem, nichukue hapo bili, nichukue.
Siku hizi kama siku hizi mimi natumia hela kwanza ili nipate hela kwako vile vile. Bwana nikukuta sehemu mimi nakupigisha bata nini hata kama wewe tajiri. Umeona bwana? Bata refu, bata refu. Afu mwisho siku hata kesho simu inaita. Siku hizi sio vile, sio pale pale. Zamani kwa pale pale bwana, la, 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 la. Bwana tia hata shilingi 100 fulani hivi nikafanya mipango. Siku hizi mimi nakupa bata. Hata kesho na matatizo nakuletea hata unga kilo 50.
Unga kila bwana chukua hii bosi.
Bwana tajiri si birthday yako nini au birthday ya mtoto wako mimi naweza gharamia party. Ila siku hizi nikija nikituma sasa invoice yangu mimi mzee wangu Dulambua, hatari inajilipa zote zile.
Wewe.
Sasa hivi ndo mtaji tu basi.
Ebo.
Kiasi gani ulishai kuchukua kikubwa sana kwenye huu udananda wako? Yaani hela kilikuwa nyingi kinoma.
Hicho cha zamani, maana sasa hivi siko kule tena.
Ndio sasa hivi hicho hicho ambacho cha kupiga watu.
Sasa hivi bwana milioni 5 bwana ya video moja hivi niliomba kwa tajiri.
Nice. Jamani, naomba nifanye hiyo kazi. Kumbe ni kazi ya hela.
Lakini nyimbo ilifutika studio. Kwa tajiri akatoa nyimbo akanipa milioni 5. Nyimbo ikafutika bwana studio bwana.
Aya, Bill Sepenga, tuambie kidogo, wewe unatoka unaenda viwanja vingi tofauti.
Sawa. Sana sana sana.
Nini ambavyo huwa unakutana navyo? Mfano weekend hii ambayo ilikuwa ndefu sana, sikukuu zimeongozana.
Birthday ya Yesu nini?
Hivyo umetoka umekutana na mambo gani?
Umeona bwana?
Nini umekipenda, nini hujapenda? Tukio gani ambalo umeliona limekufurahisha au michongo gani ambayo ilikuwa ikiendelea huko?
Hii bwana. Unajua siku kubwa, unajua maisha yangu kama kila siku siku kubwa, wewe bwana. Kwa hiyo nilichofurahi kuna watu wameenjoy maisha ambayo mimi naishi kila siku wameyajua yakoje. Kwa kwangu mimi ilikuwa kama naona usumbufu, tunaenda sehemu watu wamejaa wengi. Umeona bwana? Nimevaa bangu nyeupe na nyingi na kanyagwa. Alafu unajua unakutana na watu ambao hawajazoea starehe, ukimkanyaga bahati mbaya na kumind, mimi ukinikanyaga najifuta naendelea shughuli zangu zingine nini mzee wangu. Lakini watu usumbua, lakini sio mbaya ila birthday fulani, birthday tena na bwana sana sherehe bwana. Na moto.
Na birthday moja baadaye usiku. Ila sio kesi. Watu walikuwa wengi, ila watu hawajaenjoy sana. Watu wengi bwana walikuwa wanatia huruma.
Wasanii nini umekutana na watu.
Sasa wasanii si unajua wasanii wanaomba sana bia kwa matajiri.
Sasa nani? Mimi nilikuona uko wachache ambaye niliona.
Mimi sipendi bwana. Wasanii.
Msanii gani anaombaomba bia? Juzi mitoko yako ya juzi nani umemwona anatia huruma? Kimbunga mchawi au Timbulo?
Kimbunga mchawi simuona.
Au Christian Bella maana ulikuwepo naye.
Oh yeah. Oh yeah.
Bella siku ile mzee wangu alikuwa vizuri, ila wengine bwana mimi siwezi kuwasema, ila waache kuomba bia bwana.
Waseme bana Bili. Yaani raha yake bana wewe mwanangu leo yani ni kwamba utuambie tu.
Wanatiga afu wao, ngoja nikwambie,
Hebu tuambie nani umeenda kumwomba bia?
Umeona bwana. Sikukawa na wewe karibu sababu nilikuwa mimi mtamu. Yaani kwa unajua kwa nilikuwa naona kwa mbali wanavyoteseka turaia nini, umeona bwana. Kwa hiyo bwana, hii siongelee kwa ajili ya siku 10, naongelea kwa maisha yote. Afu unajua ogopa sana msanii akiingilia line yako ya tajiri anakuharibu wewe kwanza. Bwana yule dogo achana naye yule wa nini? Si nini nini? Bwana wanaharibu hao bwana, acheni basi mnaingilia kazi za watu bwana.
Kama nani huyo ambaye anakuharibia? Ambaye ameshawahi kukuharibia?
Wapo wengi tu bwana.
Nitajie mimi Bili.
Wapo wengi tu bwana, mimi niendaga pale.
Channel ngoma inaachia mawe, watu wakalizamia shimo humo humo, mzee akatoka na tajiri.
Bwana. Kila mtu ashike lake bwana. Kina sheta sheta wale sio watu wazuri kana tajiri.
Yeah. Ulishawahi kutoka nyumbani kwenda kwenye starehe ukiwa huna hata 10 mfukoni?
Ya, nishawahi.
Unafanya vipi hiyo, inakuwaje?
Hiyo.
Alafu mwisho siku nini kinatokea?
Bwana unajua mimi sio tajiri ila utajiri wangu watu. Umeona bwana? Kuna siku ishatoka tena kabisa ile. Pa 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 nimeondoka kiwanja kimoja kilikuwa zamani Masaki, siku hizi kwa makumbusho ilikuwa Masaki enzi hiyo.
Ndio.
Afu hicho kiwanja unajua kwa sisi tumelewa watoto kibao pale ambao sasa hivi wana hit nini ndio mastaa wakubwa wawili wanakimbizana kimbizana hivi. Sisi sasa tulikuwa tuko pale, unajua kipindi cha mimi na masista zangu wanatoka toka ma China wapi. Kwa wana ma good time. Afu pale Tanga pia, Tanga kuna watoto fulani kwa wamekuja Dar es Salaam, walikuwa wanaitwa Real Madrid, madem fulani wengi kama unawajua wa Tanga. Au vipi bwana? Asa Real Madrid hao walikuwa wanafaa vizuri. Kwa wasanii wengi ambao sasa hivi wasanii wakubwa wale wote walipitia mikono wale mademu hapo bwana. Wasanii wanakuja kipindi cha watu soda, wanywa tabia siku hizi watangaza bia. Umeona bwana? Kibao tu wanawalealea pale. Je, ukienda ghetto Sinza si wadogo wale wanaomba soda. Afu sisi tayari wadogo dada zetu wanafaa vizuri, kwa sisi tuna enjoy, tunakula ma good time nini. Dada katoka kwenda hata show time na mzungu kaja na dola 100 inachenchiwa pale. Wanyamwezi tunakula bata bwana, sepeise shika 50 yako hapa. Wale wenyewe wanakuja naomba vitu vidogo tu bwana. Bwana. Sema na adabu basi wakumbukage bwana. Wawe na heshima si kwa wale wadada waliowalea.
Bwana heshima. Chama waliacha Madrid nini?
Hivyo bwana Real Madrid bwana, washikaji zangu wadada zangu kutoka Tanga pale. Bwana hatari sana hao.
Mara nne moja hiyo.
Hivyo.
Unajua kitu kizuri ni kwamba hatuko na wewe tu, tuko mundani na Pretty Kind pia ambaye naye ni mtoto fulani hivi wa mjini kinoma noma. Hii siku ilikuwaje kwako?
Yeah, mi namshukuru Mwenyezi Mungu umeweza kwenda vizuri. Japo kulikuwa kuna stress fulani hivi lakini kwa ajili ya maisha.
Wacha we. Unaona aibu au?
Hapana, sio ni aibu, niko sawa.
Sawa, twende.
Yeah. Yaani japo tu nilikuwa na stress aina fulani hivi lakini naona kwamba imeenda vizuri kwa upande wangu.
Ulikuwa una stress?
Yeah.
Ilikuwa ya hela au eti?
Umeachwa au?
Hapana, sijaacha bali nimeacha.
Umemwacha mtu?
Yeah.
Beni wewe.
Wanasemaje hawa? Hata
Itakuwa Beni
No,
akiachwa msee.
Kinyaia.
sio Beni, sio Beni.
NUH MZIWANDA. Mziwanda.
Nimeacha mtu so nilikuwa na stress kwa sababu nimemwacha kwa kipindi ambacho nilikuwa sijatarajia kuachana, lakini nilikuwa no, nimemwacha.
Umeona sasa kama ndo umeachwa. Wewe unaachaje mtu kipindi usichotarajia?
Sikiliza ni no, nimemwacha. So tumeachana, nilikuwa na stress, hivi niko sawa. Ya, nashukuru Mungu.
Kwa nini mliachana if you won't
Kwa nini ule?
Afu maisha hamna kuachana, kuna kuachwa na kuachwa.
mind telling us?
No, hapana. Kwa sababu gani? Kuna ile nini ya kudanga. So yani alikuwa ananidangia. Alafu sasa mimi ni mwanamke inakuwa so rahisi mwanaume anidangie.
Nani no Mziwanda no.
Yaani kwamba mtu unapotaka kunidangia mimi hapa ni mtoto wa kike, alafu mimi nategemea wewe ndio unilee, alafu unataka mimi nikulee,
Unakudangia.
Afu anadanga kwa kinyonge.
kitu ambacho hakiwezekani ya.
Siku hizi
Ngoja kwanza, nani huyo? Nani alikuwa anakudangia?
Kwani hamjasikia?
NUH MZIWANDA?
Ya. Tu tukaachana.
Blaza kamaliza mwaka vibaya sana unajua.
Sasa lakini mambo sikusaidiana bwana. Au mnataka mpewe nyie tu.
Lakini sasa hapana.
Blaza Nuh akilia anadanga.
Mwenzako hataki kwama mara moja tatizo.
Sio hivyo. Unajua unapokuwa na mwanamke, unategemea mwanamke yani wewe kwa sababu unapokuwa labda unapokuwa na boyfriend.
Oh yeah.
Boyfriend hawezi kunisaidia. So boyfriend mimi nimsaidia, awe ni mzigo kwangu. So kitu ambacho hakiwezekani. Na kwa maisha yetu sisi wa Tanzania, unapokuwa na boyfriend hawezi kutimiza mahitaji yako madogo madogo, lakini sasa boyfriend anakuwa hawezi hata kununua vocha. So nini maana ya kuwa na boyfriend?
Iti yale hata vocha nani?
Kwa hiyo wewe kama mwanaume hana pesa, hana nafasi kwako wewe.
Ana nafasi kwangu, lakini sio kwamba hata credit hawezi kununulia kwenye simu yangu kweli.
Sasa ndo matokeo hayo mamangu, ama?
Asante, aishije? Mimi ni mtoto wa kike.
Kwa bora umpige chini tu.
Yeah, iko ni hapa.
Ana mpango bwana. Bwana mimi hata nikutafutie tajiri ukae maisha yaendelee tu bwana. Huwa anakuchelewesha mama.
Yeah, ndio hivyo.
Inawezekana ikawa tofauti kidogo. NUH MZIWANDA si inasemekana amerudi kwa mama yake jamani, kwa mke wake yule. Au
Mimi na muda mrefu sijawasiliana, sasa sijui kama ni
mmeachana kwa muda gani kwani?
Kama wiki mbili hivi tumeachana.
Ambazo ndio hizo hizo wiki mbili inasemekana alikuwa na Shilole au mambo yalikukera yale ambayo yalikuwepo?
Hakuwa na Shilole, hakuwa na Shilole. Zile ilikuwa tu ni upumu lakini hakuwa na Shilole.
Watu walikuwa wanamsingizia maskini, wanamtia nini hapa, kumbe mtu katulia sana.
Sema yeye mwenyewe alienda Insta, Unajua Shilole alienda Insta mwenyewe NUH MZIWANDA akasema kwamba alilala na bibi harusi sijui kabasiko harusi.
Lakini kudanga anadanga.
Hako anamwongelea mtu mwingine ambaye sio Shilole.
Hapana, yale No.
Au na wewe pia alikuficha, inawezekana alikuwa anakusaliti.
Yale maneno alitoa kwenye nyimbo fulani hivi, nilimuuliza kwa nyimbo fulani si ni ya aliniambia aliyatoa ya. Kwa kama ameandika.
Lakini alikuwa ni dedication straight kwa sababu Shilole naye alikuwa anaolewa na yule mechanic anaitwa nani? Uchebe, yeah.
Yeah.
Nimesikia umekuwa karibu na wasanii wengi sana tofauti hapa Bongo. Hangout zile na nini. Nini ambacho umegundua kwa mastaa wetu ambacho unaona ni tofauti? Unajua unaweza kuwa unamuona mtu Instagram kwenye mavideos lakini humfahamu vizuri. Wewe umekuwa nao hawa karibu, wana sifa gani tofauti na zile tunazoziona mbele ya macho yetu haya?
Kata viuno, poda poda nini?
Yani wasanii wengi sana kwanza wana fake life, unajua? Yani unapomwona msanii kwenye nini, kwenye TV, unapomwona live ni tofauti sana maisha yake. Kuna maisha magumu kiukweli. Kwa sababu nimefanya video, nimeimba pia. So nimeona yani wasanii wana maisha magumu sana. Yani unakuta msanii labda ukimuona anasema labda kaika nywele labda ya milioni 6, lakini maisha yake anayoishi ni fake, unaona?
Kama wakina nani?
Wengi sana, wengi mno.
Yeah, tunawajua.
Wengi. Yeye anasema labda hii nywele yangu ni milioni 6, milioni ngapi, lakini ukimuona ni fake. Unajua fake, yani ni fake.
Hapo unamzungumzia Gigi kwa sababu umeshoot naye video, labda umemuona ndani zaidi Gigi. Ni Gigi na Amba eti?
Ah, Mr. Ah, sio Gigi tu, wapo kibao sana. Yani kibao na fake.
Kwa Gigi naye yupo kule ndani nzuri.
Yeah, ma video queen wengi, yani wana fake sana maisha. Yani maisha yao ya kwenye nini, kwenye sanaa yao tofauti na maisha wanaishi kila siku. Unaona? Unakuta mtu
Sio ma video queen bwana, hadi wasanii vile vile
Sasa mbaya zaidi
Yeah, wana fake sana, wana maisha, yani wana fake sana, wana maisha.
Hadi wasanii wa kike wana fake life.
Yeah.
Wote hali zao mbaya bwana.
Nani mdananda pale?
Ila mimi sijamuongelea Gigi, tafadhali, mimi sitaki beef. Please.
Mimi nataka nifahamu Pretty Kind, najua wewe ndo ile ndo wale ndo timu moja ina kina Sepenga wajanja.
Sasa kidogo hapo. Hapo kidogo umeona vitu anavyotuambia Pretty kwamba maisha yao ya uongo na tunayoyaona, lakini mtaani kuna watu wanaowaiga, yani wao ndo ma role model wao.
Role model wao, yeah.
Wani wanamuona yule msanii kwenye video wanamchukua yule, kumbe yule sie, kuna yule ambaye anaishi mtaani.
Mtaani, yani kitu ambacho watu wanakuwa wanakosea, labda wanapoona labda msanii fulani hivi ana maisha fulani, mtu anaiga yale maisha, lakini hajui kwamba yale maisha kuna faida yake na kuna madhara yake, unaona?
Oh yeah.
Kwa mfano unaweza ukaamua labda kumuiga labda kama Gigy Money, maisha yake anayoishi, lakini jamii inayokuzunguka wewe kumbe inakuchukulia tofauti na vile vile inakuharibia mustakabali wako wa maisha yako. So yani watu wengi sana unaweza kukuta labda ana magari, anavaa vitu vizuri, kumbe vitu vyote anakuwa yani anavitoa kwa watu, hanunui kwa pesa yake, anadukana, anapewa nguo, anavaa, unaona? Anaenda labda kama ni nini wanauza nywele anapewa, lakini ukimuona akisimama anakwambia nimevaa si milioni 6, lakini sio milioni 6.
Lazima urudi nyuma.
Hivyo wasanii wa kike, kwa sababu naye pia unaingia huko, kabla huja katika listi ya wasanii mlikuwa mnagombania nani maPDG, yani kwamba unavutana na Lulu Diva namna ile pushani pete.
Hiyo lazima kuna
Yeah, lakini sio kihivyo sana.
Lakini zinatokea hizo.
Zinatokea sometime mistake. Yeah.
So ulishaikwenda mahali kama labda ni hoteli nini, unafika unakutana na PDG fulani hivi, unamshangaa na bebe bebe mwingine wa huku Queen Star Boys, unajishauaga wote, naye anatoka, ishakukuta?
Yeah.
Ni nani alikuwa? Hatari wewe, hebu tuambie alikuwa ni nani huyo?
Bwana, mimi sijaishi sana hapa, nilikuwa naishi nje. Yeah, sikuwepo sana hapa.
Nigeria eti?
Hapana, nilikuwa India.
Ah, ulikuwa India.
Ah, usiniulize stories za hizo, hapana. Nilikuwa India, sikuwepo sana hapa. Yeah. Tulingi
Bill Sepenga. Unamwangalia bidada.
Mtoto fulani mzuri hivi au vipi bwana, ananifaa kwenye kazi zangu.
Sema Bili. Lakini na nyie pia si wa type hiyo hiyo.
Sepenga, ushajua shughuli inafanyika vipi hapa?
Mimi si lazima ni unajua mimi nikienda out lazima nina bebe tatu nne nini zile. Unajua zile ukiwa nazo hizo kidogo unashangaa tu offers zinatembea zenyewe hata kama hujui imetoka wapi.
Kwa ni kwa njia rahisi Bili unauza watu.
Siuzi watu, lakini kwa sababu mimi umeona bwana, mimi nina baraka ya watu. Kwa kuna watu wabidi wanitumie kama daraja.
Ila umeshaikuuza wasichana?
Ya, nishawahi zamani sana.
Yaani mtu kati.
Kama shingapi hivi?
Connector.
Zamani nishaifanya hivyo. Nishafanya hivyo bwana.
Mimi nikija kwako Billy sasa jamani, don't mind the look, imagine hapo ninamuonekana kama Gigy Money.
Hata wewe uko sawa. Mimi sina sehemu zangu naweza kukupeleka.
Afu utaniuza kama shingapi hivi yani?
Mimi na sehemu zangu za wazungu na kupeleka.
Najua.
Umeona bwana? Hiyo ndio inaga biashara utumwa. Ya kuuza watu bwana.
Haya bwana, tuko na Bill Sepenga, tuko na Pretty
Pretty kind tu.
Pretty Kind of. Pretty Kind. Koko single sasa hivi Pretty.
Mimi sikuhitaji, watanizingua.
Wanasema vijana wasumbufu.
Bwana anapiga sana ngoma yako wewe.
Ya, kweli.
Vijana wanasema wasumbufu, wanasumbua sumbua.
Una hela eh? Basi tuongea baadaye.
No. Shukran sana kwa Airtel, tuko nao saa hii ya pili, tunavuta pumzi kidogo. Tukirudi tafurahi na mziki mzuri, alafu tazungumza mengi zaidi na ambao tuko nao. Shukran sana kwa wale ambao wanaendelea kusikiliza Planet Bongo. Tukirudi pia tafaa kupokea simu yako, tukusikie kutoka maeneo tofauti, tuzungumze na wewe siku yenu leo hii eh. Kwa hiyo tujiache tufurahi pamoja kwa kila mmoja ambaye anasikiliza Planet Bongo pazuri leo humu ndani.
Hii ni Planet Bongo.